The House is suspended until the ringing of the bells. The gallery is to be
Hawa sio watu waliopandwa na maruhani, bali ni wabunge wa Kimaori wakifanya maandamano bungeni nchini New Zealand Alhamisi hii dhidi ya muswada tata unaolenga kufafanua upya makubaliano ya msingi ya nchi hiyo kati ya watu wa kiasili wa Kimaori na ufalme wa Uingereza. Kura ilisitishwa na wabunge wawili waliofukuzwa nje baada ya wabunge hao kuigiza densi ya kitamaduni inayojulikana kwa jina la haka bungeni hapo. Watu waliokuwa kwenye jukwaa la wageni waliungana nao na kelele za kushangilia ziliwazidi nguvu waliokuwa wakiongea ndani ya ukumbi huo. Makabila ya Kimaori yalipewa ahadi za haki za kina kuhifadhi ardhi yao na kulinda maslahi yao kama malipo kukubali utawala wa Uingereza kulingana na kanuni zilizowekwa katika mkataba wa Waitangi wa mwaka 1840. Hata hivyo, muswada huo tata unalenga kupanua haki hizo maalumu kwa watu wote wa New Zealand. Muswada huo unaonekana kutokuwa na uungwaji mkono wa kutosha ili kuwa sheria, ingawa umepitisha usomaji wake wa kwanza. Sheria hiyo tata inaonekana na Wamaori wengi na wafuasi wao kama kudhoofisha haki za watu wa kiasili wa nchi hiyo ambao ni karibu asilimia 20 ya idadi ya watu milioni 5.3. Mamia ya waandamanaji wa Kimaori wameanza maandamano siku 9 kutoka kaskazini mwa New Zealand hadi mji mkuu Wellington kupinga sheria hiyo. Wanatarajiwa kuwasili Wellington Jumanne ijayo, ambapo makumi ya maelfu ya watu wanatarajiwa kukusanyika kwa maandamano makubwa. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.